Habari za usiku huu, karibu sana katika kipindi chetu cha Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Wachezaji na mashabiki wa timu ya Biashara United Mara wameelezea furaha yao baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Yanga katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, huku mashabiki wa Yanga wakionyesha kusikitishwa na kipigo hicho. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Pengine haya ni matokeo muhimu sana kwa timu ya Biashara United Mara katika kujihakikishia kwamba wanabaki ligi kuu ya Tanzania bara katika msimu wa 2019 na 20, na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya Yanga kwao ni faraja, ambapo mashabiki na wachezaji wa timu hiyo wanasema huu umekuwa ni mwanzo wa kuhakikisha hawaondoki katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Namshukuru Mungu kwa kutupatia pointi tatu, kwa sababu pointi tatu kwa za umuhimu sana, na tunawaomba mashabiki waje kwa nguvu, wasikate tamaa. Tunaipambania timu yetu ibaki kwenye daraja. Pointi tatu za leo zimetuweka sehemu nzuri na tunafurahi sana na tunamshukuru Mungu.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tuliopata, japo ni mdogo, lakini tulikuwa tumezamiria kupata ushindi katika mechi hii kwa sababu ni mechi muhimu ili tuweze kusalia ligi kuu. Pia naomba tu wapenzi wa Musoma waendelee kutusupport, bado tuna matumaini ya kubaki ligi kuu na tunaahidi tutabaki ligi kuu.
Kwa maana kwamba tulikuwa tupo katika mbio za kugombea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa kweli matokeo haya yanaumiza, yanaumiza tena sana.
Ni ya kawaida, ila tu ni matatizo ya marefali kutokuwa makini, na nadhani kulikuwa kuna communication nzuri kati yeye na Lazmin. Ndio maana umeona huyo ameonyesha kibendera afu akaonyesha mpira kati wakati ile goli linafungwa.
Matokeo tumeyapokea vizuri, timu yetu imecheza vizuri, imeonyesha ujuzi na Yanga walijitahidi kucheza, lakini kwa kawaida yao Biashara wakiwa nyumbani huwa ni wazuri kweli, na wamefanya biashara yao vizuri kwa kuwafunga Yanga. Kwa hiyo mimi nawapongeza na Biashara, nawapongeza pia na Yanga kwa kucheza vizuri, lakini kwenye mchezo wa mpira kuna ushindi na pia kuna draw, lakini leo ushindi ni wa Biashara.
Timu ya Biashara imesalia na michezo miwili katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume kati ya timu ya Alliance kutoka kule jijini Mwanza na timu ya Ruvu, ambapo atakuja katika uwanja huu kabla ya timu hii kuondoka kuelekea Mbeya, lakini pia kumalizia kipolo chake kule jijini Dar es Salaam. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Nao vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba wameshindwa kupunguza mzigo wa alama wanazozihitaji kabla ya kutangaza mapema ubingwa wao ambao wanaonekana wana asilimia kubwa ya kuutetea. Kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Kagera Sugar kunaifanya Simba iendelee kusalia na alama zake 81 huku akiendeleza uteja mbele ya Kagera Sugar ambao msimu huu wamefanikiwa kuzivuna alama zote za Simba kwa maana alama zote sita zile za nyumbani lakini pia na ugenini. Undani wa taarifa hiyo naye Raymond Nyamwihula.
Mawasiliano mabovu kati ya beki na nahodha wa Simba Mohamed Hussein na kipa wake Aishi Manula yamewagharimu mabingwa hao watetezi wa ligi kuu baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa wageni Kagera Sugar. Hicho ni kipigo cha pili kwa Simba msimu huu kutoka kwa Kagera Sugar, kwani katika mchezo wao uliochezwa mkoani Kagera Aprili 20 mwaka huu, Simba ilipoteza kwa mabao 2-1. Simba sasa imebaki kileleni na pointi zake 81, kwani licha ya kupoteza mchezo wao wa leo, Yanga iliyo katika nafasi ya pili na pointi 80 nayo imepoteza mchezo wake dhidi ya Biashara United kwa kufungwa bao 1-0. Ikiwa na michezo 32 hadi sasa, beki wake Mohamed Hussein alijikuta akijifunga bao hilo pekee dakika ya 42 akiwa katika harakati za kuokoa mpira wa cross, ambapo alijikuta akijichanganya na kipa wake Manula. Simba ilijitahidi kusawazisha bao hilo, lakini Kagera Sugar ikiwa chini ya kocha Mecky Maxime, ukuta wake ulikuwa makini ukiongozwa na beki Juma Nyoso ambaye alionekana yupo makini kuizuia Simba. Mpaka mapumziko, Kagera Sugar ilienda vyumba vya kupumzika ikiwa mbele kwa bao 1-0, na hata timu ziliporudi kipindi cha pili hakuna kilichobadilika, kwani licha ya Simba kujitahidi kutaka kusawazisha. Mwamuzi Abubakar Mturo wa Mtwara alimaliza mchezo huo huku Kagera Sugar ikiwa kifua mbele kwa ushindi huo wa bao 1-0 na kuwa na ushindi wa jumla mabao 3-1 dhidi ya Simba msimu huu. Kagera Sugar pia imeandika rekodi ya kuwa timu pekee msimu huu hadi sasa kuzoa pointi zote 6 dhidi ya Simba, ikiifunga timu hiyo mara mbili, yaani nyumbani na ugenini. Simba itashuka tena uwanjani hapo Jumatatu hii kwa kucheza na Azam FC katika mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliojaa ushindani wa aina yake, licha ya Azam FC kushika nafasi ya tatu katika ligi.
Kabla ya msimu huu wa ligi kumalizika, kikosi cha Simba kitacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Sevilla ya Hispania, ikiwa ni fursa ya kipekee iliyolenga kuinufaisha Tanzania kiutalii. Hii leo shirikisho la soka Tanzania limetangaza viingilio vya mchezo huo utakaopigwa Mei 23 kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Crispin Malangu Hauli na undani wa taarifa.
Mkurugenzi wa fedha na utawala wa TFF amesema tiketi za mchezo huo utakaoanza saa 1 kamili usiku zinaanza kupatikana hii leo katika maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam.
Viingilio viko katika magrupu matatu. Grupu la kwanza ni Popular ambayo itakuwa shilingi 5,000. Alafu VIP B itakuwa jumla ya shilingi 15,000. Alafu na Platinum itakuwa shilingi 100,000. Kwa sababu siku sio nyingi zilizobaki, tiketi zitaanza kuuzwa leo ili watu waweze kujiandaa na kujipanga vizuri.
Kwa upande wa waratibu wa ziara hiyo ambao ni wadhamini wa klabu ya Simba kupitia kwa mkurugenzi wa utawala Abbas Tarimba, wamewahakikishia mashabiki wa soka kuwa Sevilla, mabingwa mara 5 wa Europa League, watatua na kikosi kamili cha kwanza cha timu hiyo, hivyo Simba watarajie ushindani mkubwa.
Sevilla wanaleta na timu yao ya kwanza, na hata maafisa wakuu wa La Liga wataweza kuja vile vile. Hivyo si mchezo wa matani au kutaniana, hapana. Wanakuja vizuri, wanakuja wenyewe kabisa. Hilo ni moja, na kutakuwa na ujumbe wa watu 62 na majina yao tayari tumeshapata. Watu 62 wanakuja katika ule ujumbe ambao unakuja Tanzania. Sio kitu kidogo. Tusichukulie dakika 90 zile kama ni za kawaida kawaida tu, lakini wanakuja Sevilla kuja kuleta ushindani mkubwa sana hapa Tanzania kwa timu ya Simba.
Klabu ya soka ya Simba imetamba kuendeleza rekodi yake ya michezo ya kimataifa kwa kuzifunga timu ambazo wanakutana nazo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa timu hiyo Haji Manara ametoa tambo hizo ikiwa ni siku chache kabla ya kuvaana na wabishi wa La Liga timu ya Sevilla katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki utakaopigwa Mei 23 mwaka huu jijini Dar es Salaam.
Niliwahi kusema siku za nyuma kwamba hata ikija Barcelona, sio hii iliyofungwa kibwege juzi, ile yenyewe ile akina Xavi, Iniesta, PlayStation. Nilisema ikija Taifa, ikija hapa Dar es Salaam kwa Simba yetu haitoki. Sasa kama wamekuja ndugu zao Sevilla hawatoki hapa Taifa pale ni mechi ya kimataifa, sisi hutoki. Tutakuja kamili, tutaingiza timu kamili, na tumeshukuru ratiba kidogo inatufavor, tutapata siku mbili kidogo, kwa sisi hiyo ni favor. Kwa hiyo tutakuja full mziki, kocha anafahamu ugumu wa hiyo mechi, na tunawaomba wenzetu wa shirikisho ikiwapendeza na kanuni kama haziwabani, na nadhani haziwabani, kwa kuwa mechi hiyo tutakuwa tayari inshallah tushakuwa mabingwa wa nchi hii inshallah. Nimetanguliza ile neno, ikiwapendeza, na kwa sababu hiyo ni mechi kubwa sana, dunia nzima itaangalia, tukabidhini kombe kwenye mechi hiyo.
FC Barcelona imethibitisha kuwa mshambuliaji wake raia wa Uruguay Luis Suarez atakosa mechi zote zilizosalia za msimu huu ikiwemo fainali ya kombe la Mfalme Copa del Rey dhidi ya Valencia kufuatia kufanyiwa upasuaji wa goti. Tayari Barca imeshakabidhiwa ubingwa wao wa La Liga wakiwa bado na mechi mbili mkononi kabla ya msimu huu kumalizika, lakini Jumamosi ya Mei 25 atakuwa na kibarua kizito cha fainali hiyo kwenye uwanja wa Benito Villamarin mjini Sevilla. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa kwamba nyota huyo atakaa nje kuuguza jeraha lake kwa kipindi cha wiki 4 hadi 6, hivyo atakosa mechi za mwanzoni za Uruguay wakati wa kampeni yao ya mashindano ya Copa America wakianzia na mechi dhidi ya Ecuador Juni 16. Wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi wa timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba wametoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa mchezaji wa kikosi hicho Papy Faty mara baada ya mwili wake kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Bujumbura nchini Burundi. Kiungo huyo zamani wa Bidvest ya Afrika Kusini amefariki dunia Aprili 25 mwaka huu wakati akitumikia klabu yake ya Malanti ya huko Eswatini kabla ya mwili wake kuwasili jana nyumbani kwao Bujumbura tayari kwa ajili ya ibada ya mazishi. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Ni simanzi na vilio vikisikika hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Bujumbura kutoka kwa wanafamilia wa Papy Faty ambao wamefika uwanjani hapa kwa ajili ya kupokea mwili wa kijana wao. Na hao ni baadhi ya wachezaji wenzake wa zamani wakiongozwa na viongozi wa juu wa shirikisho la soka nchini Burundi FFB. Mara baada ya mwili kuwasili, wakapata nafasi ya kutoa salamu zao za mwisho kabla ya kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwao kwa ajili ya kutekeleza ibada mazishi. Ni takriban majuma mawili sasa tangu Papy Faty afikwe na mauti, wakati timu yake ya Malanti Chiefs ikicheza dhidi ya Green Mamba mchezo wa ligi kuu soka ya Eswatini Uliopigwa nje kidogo ya mji wa Mbabane. Inaelezwa nyota huyo alianguka ghafla uwanjani kutokana na matatizo ya moyo na kukimbizwa hospitalini kabla ya kuthibitika kuwa amefariki dunia.
C'était un combattant, c'était quelqu'un qui ne voulait pas.
Alikuwa mpambanaji, ni mtu ambaye hakupenda kupoteza. Kumbukumbu zake ni nyingi, siwezi kuzisema zote, lakini chache ninazoweza kuzieleza ni kwamba alikuwa mchezaji mzuri sana, mwenye kuwajali wenzake. Nakumbuka pia ni namna gani alikuwa akipenda kuwashauri marafiki zake.
Ce que je me rappelle de lui, il donnait des conseils à ses amis.
Mwezi Machi mwaka huu, Papy Fat aliitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Burundi baada ya kukosekana kwa miaka mitatu, na kwa bahati mbaya alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa akiba ambao hawakutumika wakati Burundi ikitoka sare ya 1-1 na Gabon na kujikatia tiketi ya kucheza AFCON msimu huu. Ni hivi karibuni tu taarifa za kuwa na matatizo ya moyo zilianza kujulikana, na inaelezwa kuwa aliwahi kushauriwa kuachana na soka licha ya kugomea ushauri huo kwa kuwa alitakiwa kufanyiwa upasuaji wa moyo.
Wito umetolewa kwa Watanzania wa rika mbalimbali kujitokeza kujifunza na kucheza mchezo mpya wa mpira wa mbao maarufu kama Football, ambao ndio kwanza umeanza kutangazwa hapa nchini. Mohamed Mohamed na taarifa ya kina.
Kwa Afrika mchezo huu uko Uganda, ambapo nilikuwa nasoma kule sayansi ya michezo, nikaona kwamba hapana, na Watanzania tuna fursa ya kuja kuleta mchezo kama huu. Mchezo huu wameutoa kutoka kwenye gofu na kuleta kwenye mchezo wa mpira wa mbao, sababu gofu vifaa vyake vina gharama kubwa sana. Sasa wakaona watengeneze mchezo mwingine, na mchezo huo utakuwa rahisi, utachezwa kwenye majani, lakini pili mchezo huo unachezwa sehemu za bichi kwenye mchanga. Tofauti ya gofu na huu mchezo ni kwamba gofu mpira unapaa juu, woodball mpira unachezwa unatambaa chini, na pia woodball mpira huu unachezwa bichi na kwenye majani.
Michezo kama hii inakuwa ni fursa kwanza kwa kwetu sisi baraza kuona kwamba linapanuka kupitia michezo mbalimbali, lakini pia hata kwa Watanzania wananchi waweze kujifunza michezo mipya ambayo ipo, ambayo inakuja ili kuweza kuliwakilisha taifa, lakini pia kuweza kupata medali katika michezo hii mipya.
Azam TV, mshike mshike viwanjani. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshikemshike Viwanjani. Kufanya vibaya kwa timu ya soka ya Mawenzi Market ya mkoani Morogoro ni moja ya sababu zinazotajwa na wadau wengi wanaopenda michezo mkoani humo kwa kukosa timu za kuja kucheza katika dimba la Jamhuri mkoani Moro, kama ilivyokuwa hapo awali wakati mkoa huo ulipokuwa na timu zaidi ya mbili kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara. Hivyo kutokana na hali hiyo, michezo ambayo imekuwa ikichezwa kwenye uwanja huo ni miwili pekee, na wa kwanza ni kati ya Mtibwa ya Manungu dhidi ya Simba au Mtibwa awe anacheza na Yanga. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Kutokana na kadhia hiyo, nimemtafuta katibu wa chama cha mpira mkoa wa Morogoro, Charles Mwakambaya, na kuzungumza naye kuhusiana na chama kimejiwekea malengo yapi ili kuhakikisha timu ya Mawenzi Market inafanya vizuri kwa msimu ujao wa ligi daraja la kwanza.
Tunavyo vipaji vingi sana ndani ya mkoa wa Morogoro. Na tuna timu yetu ya Mawenzi Market ambayo iko daraja la kwanza. Kwa msimu huu tuseme kwamba tumeshindwa kufikia malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea ya kuweza kuipandisha Mawenzi Sports Club kwenda ligi kuu. Kutokana na hilo basi, sisi kama chama cha mpira mkoa wa Morogoro tumejipanga na serikali ya mkoa wa Morogoro na wanasoka kwa ujumla kwamba tumeweka mikakati sasa kwa msimu ujao. Tumeweza kuwashirikisha baadhi ya wadau ambao ninavyoongea hivi tayari tumekwisha washirikisha baadhi ya wadau muhimu wa soka ndani ya mkoa wa Morogoro ili tuweze kuungana nao tuweze kupata sapoti nzuri kuisaidia timu ya Mawenzi Sports Club kwenye msimu ujao.
Lakini ni sababu zipi zilizosababisha timu ya Mawenzi Market ikayumba?
Tumeshindwa kufikia malengo kwa klabu yetu ya Mawenzi Sports Club kuweza kupanda ligi kuu kutokana na kwamba wako wadau wa soka ambao tuliwapatia kuweza kutusapoti kifedha, kuisaidia timu kifedha. Ilivyofika katikati wamejiondoa.
Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Mchezaji Joseph Lusinde ambaye amechaguliwa kushiriki ligi kuu ya kimataifa ya kabadi kwenye uwanja wa ndani itakaofanyika nchini India anataraji kuondoka hapa nchini kesho kuelekea huko India tayari kwa ajili ya mashindano hayo yatakayoanza Jumatatu ya Mei 13. Mwenyekiti wa Kabadi Tanzania Abdallah Nyoni amesema hayo wakati akitangaza kuteuliwa kwa mchezaji huyo kuwa ni mchezaji wa kulipwa kutokea Tanzania.
Kijana wetu mchezaji wa kabadi Joseph Lusinde amechaguliwa kwa kuishiriki kwenye ligi ya kimataifa ambayo inaitwa Indo Kabaddi Premier League ambayo itafanyika kule India kuanzia tarehe 13, na mchezaji huyu anatarajiwa kuondoka kesho kwenda India, na mashindano yatafanyika katika miji ya Pune, Mysore pamoja na Bengaluru.
Nashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii nikiwa kama Mtanzania wa kwanza kwenda kucheza ligi hiyo ya kulipwa ya Indo International Premier Kabaddi League. Najua nina kazi kubwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuchaguliwa ni jambo kubwa. Pia nina deni kwa Watanzania kwa sababu nataka waone nini ambacho ninaenda kukifanya.
Marathon yanataraji kutimua vumbi wilayani Mbulu mkoani Manyara ifikapo Agosti mwaka huu. Wanariadha mashuhuri kutoka ndani na nje ya Tanzania watashindana katika mbio za kilomita 21 na kilomita 10. Lengo la mbio hizo imetajwa kuwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kuhifadhia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kwenye hospitali ya Kilutheri ya Haydom. Mwanamichezo wetu Helen Kawicha amefanya mazungumzo na mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Manyara.
Tuwatangazie wanariadha kwamba mbio hizo zipo na wajiandae vizuri na itakuwa na zawadi nzuri kama ya mwaka jana. Kwa hiyo tuna mbio ya kilomita 21 na kilomita 10. Inategemea ushindani utakuwa mkubwa sana kwa sababu wale wa mwaka jana waliokuja washindi walitokea hapa, pamoja na kwamba tulikuwa na Wakenya. Upande wa wasichana tulikuwa Mkenya, upande wa wavulana walishindana vizuri sana wavulana wa Tanzania. Lakini tunategemea mwaka huu jinsi wa mbio zile ilivyokuwa imeorganize, waliorganize vizuri. Kwa hiyo nategemea mwaka huu ushindani utakuwa mkubwa sana ndani ya nchi, lakini ushindani mkubwa sana nje ya nchi, kama mwaka jana walivyoona kwamba kumbe tunaweza kupigwa na Watanzania. Hata Wakenya mwaka huu watajiandaa vizuri, na hata Watanzania sasa watajiandaa vizuri kama mwaka jana ushindani ulikuwa mzuri na waliweza kushinda, na basi mwaka huu ushindani utakuwa mkubwa mkubwa kweli kweli.
Shirikisho la Soka Tanzania limepongezwa kwa kupanua wigo wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini kufuatia kuteua mkoa mpya wa Simiyu kuandaa michuano ya nane bora ya ligi ya mabingwa wa mikoa. Rehema Evans na taarifa zaidi.
Mechi mbili zimechezwa kwa ufunguzi wa michuano hiyo, mechi ya kwanza ikiwa ni baina ya Isanga Rangers ya jijini Mbeya dhidi ya DTB ya jijini Dar es Salaam, Isanga Rangers ikiibuka na pointi 3 kwa bao 2-0.
Sana na mikoa ambayo tumezoea mashindano kufanyika, na hii inaonyesha kwamba soka yetu ya Tanzania inakuwa, na imani chini ya uongozi wa TFF hii soka hili litakuwa kwa kasi kubwa, kwa sababu kitendo cha kufanyia huku maana yake tutaibua hata vipaji ambavyo vilikuwa huwezi kuviona ukiwa Dar es Salaam au Arusha.
Mchezo wa pili ulikuwa ni baina ya wenyeji Bariadi United dhidi ya Top Boys ya mkoani Ruvuma, Bariadi United ikiutumia vyema uwanja nyumbani na kuibuka na pointi 3 kwa goli 2-0.
Ila kikubwa ni yale maandalizi tuliyoandaa ambayo yamesababisha mpaka kushinda mechi hii.
Tunataka tujitoe, tumeshajitoa na tunaahidi kweli tunapambana na tunapambania mkoa. Kikubwa tusapoti tu kama mwalimu alivyosema.
Fika muda mbaya kutoka mbali Ruvuma mpaka hapa tumechoka.
Ili wana Ruvuma wote wasikate tamaa, waendelee kutusapoti. Sapoti yao ndio ushindi wa kwetu sisi, kwa sababu bado tuna mechi tatu zote za muhimu kwetu, na tunaahidi hatutapoteza hata moja.
Wakazi wa Simiyu wanatoa hisia zao kufuatia michuano hii kufanyika mkoani hapa.
Kwanza tumefurahi sana na tumepokea kwa mikono miwili, na sisi tunaahidi kwamba tutajitokeza kwa wingi nao watuunge tu mkono ili haya mashindano yaweze kuleta tija kwa vijana wetu.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Mashindano ya UMISETA kwa kanda C ya wilaya ya Babati yamekamilika huku wachezaji wa timu za mpira wa pete, mpira wa miguu, riadha na wavu wakipatikana kwa ajili ya kuunda timu ya wilaya ya Babati. Helen Kawichi na undani wa taarifa.
Mchezo inaendelea uwanjani, mchezo wa netball. Nadhani baada hapo zoezi zima litakuwa limekamilika na tutakuwa tumepata wachezaji kwa timu zote.
Kinachofuata kuanzia Jumatatu tutakuwa na kambi kwa ajili ya mazoezi, kujifua kwa ajili ya mashindano ya kuunga timu ya halmashauri ya mji wa Babati. Kimsingi sisi kama Kanda C tuna wachezaji bora, tuna timu bora kwa kila mchezo, na imani tutafanya vizuri. Kama sio kuchukua makombe yote, uwezekano huo upo kwa dalili ya nature ya vipaji tulivyoviona na wachezaji tuliowaona. Baada ya hapa matarajio, nadhani tunaingia kwenye mazoezi kama nilivyosema. Kwa hiyo matarajio yangu Kanda C tutafanya vizuri katika mashindano ya kuunda timu ya halmashauri ya mji wa Babati. Hayo ndio matarajio yetu. Tutatoa wanafunzi wengi kwa ajili ya kuwakilisha halmashauri ya mji wa Babati.
Tumehitimisha kipindi chetu cha Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, nitakia usiku mwema.